Sikia mbiu Yesu huokoa.
Tumetafuta lugha nzuri ya kutamka ili kumshukuru Mungu wetu, kwa kuwa ameyatenda mambo yaliyo makuu katika maisha yetu. Uhai wa bure, pumzi ya bure, neema ya bure tumepewa. Hatuna lugha nzuri ya kutamka, Mungu twasema asante. Tumetafuta lugha nzuri ya kutamka ili kumshukuru Mungu wetu, kwa kuwa ameyatenda mambo yaliyo makuu katika maisha yetu. Uhai wa bure, pumzi ya bure, neema ya bure tumepewa. Hatuna lugha nzuri ya kutamka, Mungu twasema asante. Hatuna lugha nzuri ya kutamka, Mungu twasema asante. Kama si wewe Mungu wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Ebeneza, tungekuwa wapi ndugu? Mungu ulitushika mkono, ukatuepusha na adui zetu. Uliponyanyua hatua zako, nasi tukakanyaga. Kama si wewe Mungu wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Ebeneza, tungekuwa wapi ndugu? Mungu ulitushika mkono, ukatuepusha na adui zetu. Uliponyanyua hatua zako, nasi tukakanyaga. Wapo marafiki wengi na ndugu zetu wengi walitamani kufika leo, lakini wameshindwa, wamelala mauti, wengine ni wagonjwa mahututi. Sisi si wema sana kuliko hao wote, bali ni rehema zako Mungu. Tunanyenyekea miguuni pako, tutumie upendavyo. Wapo marafiki wengi na ndugu zetu wengi walitamani kufika leo, lakini wameshindwa, wamelala mauti, wengine ni wagonjwa mahututi. Sisi si wema sana kuliko hao wote, bali ni rehema zako Mungu. Tunanyenyekea miguuni pako, tutumie upendavyo. Tunanyenyekea miguuni pako, tutumie upendavyo. Kama si wewe Mungu wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Ebeneza, tungekuwa wapi ndugu? Mungu ulitushika mkono, ukatuepusha na adui zetu. Uliponyanyua hatua zako, nasi tukakanyaga. Kama si wewe Mungu wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Ebeneza, tungekuwa wapi ndugu? Mungu ulitushika mkono, ukatuepusha na adui zetu. Uliponyanyua hatua zako, nasi tukakanyaga. Kama si wewe Mungu wetu, Hatua zako nasi tutakanyaga. Kama si wewe Mungu wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Ebeneza, tungekuwa wapi ndugu? Mungu ulitushika mkono, ukatuepusha na adui zetu. Uliponyanyua hatua zako, nasi tutakanyaga.
Na jioni ya leo ninalo somo zuri linalosema mpango wa Mungu juu ya Israeli. Mpango wa Mungu juu ya Israeli ndilo somo pekee ambalo jioni ya leo tutakwenda kuliangalia. Basi hebu karibu tuombe tunapohitaji kuanza kuyachunguza maandiko. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliye hai, imekupendeza jioni ya leo nisimame mbele ya wanaume na wanawake hawa wanaokupenda kwa ajili ya kuchunguza neno lako juu ya hatima njema ya maisha yetu ya sasa, lakini pia ya baadaye. Uwe nasi. Mimi ni mwanadamu tu, ubinadamu wangu usionekane sasa, bali Yesu kaonekane pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, amin. Jioni ya leo tunaangalia somo linalosema mpango wa Mungu kwa taifa la Israeli. Ndilo somo la pekee ambalo natamani tulitazame jioni ya leo. Tunapozungumzia Israel, tunazungumzia historia moja ya zamani sana, miaka mingi iliyopita. Ili tuielewe Israeli vizuri, lazima tuangalie kuanzia mzee Ibrahimu. Ibrahimu anafahamika kama baba wa imani. Kuna siri ambayo tutajifunza kwa huyu mzee Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Na huyu Ibrahimu atakuwa kielelezo au msingi wa kwanza katika mikutano hii ambayo tunaendelea nayo katika maeneo haya. Tangu Ibrahimu hadi kuzaliwa kwa Yesu inakadiriwa kuwa ni kipindi cha takriban miaka 2000. Toka kwa Ibrahimu hadi kuzaliwa kwa Bwana Yesu inakadiriwa ni kipindi cha takriban miaka 2000 ambacho kinajumuisha historia ya Wayahudi katika kipindi hiki cha miaka 2000. Kwa lazima kwanza tuanze kuangalia Ibrahimu mpaka wakati wa Yesu. Na kipindi hiki kimegawanyika katika nyakati tofauti kama tutakavyoona. Kuna ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Ahadi hiyo inapatikana wapi? Rafiki yangu, nisomee kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 ule mstari wa 4 hadi ule wa 5. Kunayo ahadi ambayo Mungu alimwahidi mzee Ibrahimu, na hii ahadi itakuwa msingi mzuri sana kwenye maisha yetu. Rafiki yangu unayenisikiliza mahali popote, cha kwanza kabisa, Mungu anasimamia ahadi, anasimamia agano, anasimamia makubaliano. Ahadi ambayo Mungu ameiwekea msingi, hii ahadi lazima itimie, maana Mungu akiahidi anafanya. Biblia inasema kwa Mungu hakuna kubadilika badilika, hakuna kigeugeu, hakuna kwamba leo nimeamua hivi na kesho ninaamua hivi. Hapana, Mungu akiahidi anatimiza. Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 4, naomba unisomee mtumishi wa Mungu.
Anasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Ndiyo, mimi Mungu anayezungumza hapo ni Mungu. Anasema mimi agano langu nimefanya pamoja nawe. Haya ni maongezi kati ya mzee Ibrahimu pamoja na Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, anamwambia kwamba nimefanya agano, nimefanya makubaliano Ibrahimu. Endelea.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Cha kwanza ambacho Mungu anamwahidi Ibrahimu, anamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Ni ahadi, na hii ni miaka mingi sana.
kabla Yesu hajazaliwa. Mungu anamwambia Ibrahimu, niko makini na ahadi ninayokupa, utakuwa baba wa mataifa mengi. Katika jioni ya leo natamani tukajifunze kitu kikubwa hapa. Mungu alivyomwambia hivyo, akamwambia nini tena? Hebu endelea rafiki yangu.
Wala jina lako halitaitwa tena Ibrahimu,
Wala jina lako utaitwa tena Ibrahimu, bali
wala jina lako halitaitwa tena Abrahamu,
hutaitwa tena Abraham,
lakini jina lako litaitwa Ibrahimu,
lakini jina lako litaitwa Ibrahimu. Ili
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mungu alichofanya kwa Ibrahimu ili Ibrahimu agano liweze kuwa imara, cha kwanza Mungu alichozingatia, alihakikisha anampa jina jingine kama ishara ya Mungu kukumbuka agano ambalo ameingia na Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu ili afanye kitu kwa mzee Ibrahimu, Mungu alilazimika kuhakikisha anambadili jina, akamwambia utaitwa Ibrahimu, maana agano langu nimefanya imara kwako. Kuna agano ambalo Mungu amelifanya imara kwa mzee Ibrahimu. Na Ibrahimu katika maisha yake yote alizaliwa katika nchi inaitwa Uru wa Wakaldayo, kwa sasa ni Iraq. Mungu anahitaji kumwandaa Ibrahimu ili awe baba wa mataifa. Cha kwanza Mungu alichozingatia ni kumpa Ibrahimu maelekezo. Mungu akamwambia mzee Ibrahimu, kwa sasa utaondoka katika Uru wa Wakaldayo na kwenda katika nchi ambayo nimekuahidi. Yaani atoke Iraki na kuelekea katika nchi ya Kanani. Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa utaondoka na kwenda katika nchi ya Kanani, ili Mungu akafanye agano imara pamoja na yeye kutimiza ahadi. Na Ibrahimu, kuna kitu kimoja ambacho Mungu alimpenda sana Ibrahimu. Mwanzo sura ile ya 25 na mstari wa sura ile ya 25 mstari wa 24. Ukisoma hapa tunaona kitu ambacho Ibrahimu anafanya baada ya Mungu kumwambia Ibrahimu hama, akahama na kwenda katika nchi ya Kanani.
25:24 anasema, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, pacha walikuwamo tumboni mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Hapa kuna historia ya mtoto anaitwa Isaka. Isaka ni mmoja katika watoto wa mzee Ibrahimu. Alikuwa na watoto wawili, Ishmaeli pamoja na Isaka. Sasa baada ya Ibrahimu kulala mauti, Isaka akaoa. Na Isaka alipooa akazaa mke wake, akazaa watoto mapacha. Na alipozaa watoto mapacha akawapatia majina. Moja katika watoto waliotajwa hapo, ukisoma hapo kwa muda wako utaona ni nani. Soma rafiki yangu.
Mstari wa 25 au 24?
Endelea 24 na umalizie 25.
24 anasema, siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
25, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele,
Ndiyo. Kwa hiyo mtoto wa kwanza Biblia inasema alikuwa mwekundu kama vazi. Endelea.
wakamwita jina lake Esau.
Kwa hiyo huyu wa kwanza aliyezaliwa akaitwa Esau. Endelea.
Baadaye ndugu yake akatoka,
Ndugu yake akatoka akaitwa nani?
na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Ndiyo. Kwa mtoto wa pili akaitwa Yakobo. Kwa hiyo ni historia ndefu kidogo. Baadaye Yakobo akazaa watoto 12. Na tunafahamu kisa cha Yakobo, mahali fulani akakutana na malaika, wakashikana mieleka. Baadaye, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia basi kuanzia sasa utaitwa Israel. Kwa hiyo Mungu akampatia Isaka watoto hawa wawili, na kutoka kwa mzee Yakobo ndipo wakazaliwa watoto 12 wa kiume.
Kumbuka kwamba Agano la Kale Biblia ilichukua historia ya uzao wa kiume. Hata sensa ilivyofanyika waliohesabiwa walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo Biblia imeainisha watoto wa kiume wa Yakobo walikuwa 12 na mtoto wa mwisho aliitwa Yusufu. Ni historia ndefu kidogo. Na huyu Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo. Biblia inasema Yusufu akampenda Yakobo sana, Yusufu akampenda Yakobo na Yakobo akampenda mwanawe. Alipompenda ni kwa sababu Yusufu alikuwa na tabia moja ya uaminifu. Chochote kilichofanyika machungani na kaka zake walichokifanya, Yusufu hakusita kumwambia baba yake. Alirudi nyumbani na kumwambia baba kila kilichotendeka kule porini. Kila kilichotendeka alisema. Na Biblia inasema baba yake akampenda sana kwa sababu ya jinsi alivyokuwa na tabia njema. Baba akamfanyia vazi maalum, vazi zuri tofauti na kaka zake. Na chuki ikainuka kwenye familia. Kaka zake wakamchukia Yusufu sana. Na hapa ndio wazazi mnisikilize vizuri. Epuka sana kubagua watoto na kuwapendelea. Maana Yakobo anajua changamoto aliyoipata. Kaka zake wakamchukua. Siku moja wakaenda naye machungani. Ni historia ndefu, maana mara kwa mara walileta habari. Na Yusufu akaota ndoto, akawaambia kaka zake, leo nimeota ndoto, ninyi nyote nimeota miganda inasujudu mbele zangu. Kaka zake wakazidi kumchukia. Ndipo wakatengeneza njama wamuuze katika nchi ya Misri. Wakamuuza katika nchi ya Misri kama walivyoazimia. Hebu soma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 na ule mstari wa 28. Mwanzo 37 na ule mstari wa 28. Biblia inasema nini?
Wakapita wakafanya biashara wa Midiani.
Kwa hiyo Wamidiani wakafanya biashara na kaka zake Yusufu.
Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli
Ndiyo. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmailia. Waishmailia walikuwa ni jamii ya Waarabu walionunua watumwa wa Kiebrania na kuwapeleka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo wakamuuza Yusufu. Endelea. Kwa vipande vya fedha.
20.
Kwa vipande vya fedha 20. Kwa hiyo Yusufu akauzika, akaenda katika nchi ya Misri, akawa mtumwa. Akanunuliwa na mtu aliitwa Potifa, akamnunua, akawa mfanyakazi pale nyumbani, anamsaidia kazi za nyumbani. Na Biblia inatoa maelekezo mazuri kwamba Potifa akampenda sana Yusufu kwa sababu ya uaminifu. Ndipo siku moja mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Ndipo Yusufu akakataa, akamwambia, mume wako hajanizuilia chochote isipokuwa wewe. Kwa hiyo hili unalotaka haliwezekani. Mke wa Potifa akaona amedharauliwa, akatengeneza njama, akamwambia mume wake kwamba huyu Mwebrania uliyemleta mume wangu alitaka kunibaka. Unajua dhambi ina kanuni ya kuzaa dhambi. Yaani fanya dhambi ya kwanza inazaa ya pili. Kwa huyu mama amefanya dhambi ya kwanza, Yusufu akaishinda. Dhambi ya pili anamsingizia. Na haya maisha unajifunza nini kwenye kisa hiki? Kuna mazingira ambayo unapaswa kusimama pamoja na Mungu kwenye maisha yako. Huenda Yusufu angelikuwa mwenye akili za hovyo, angesema kwa sababu mimi ni mtumwa, acha nikubaliane na huyu mama ili niishi vizuri hapa nyumbani. Lakini Yusufu alichokitazama sio uzuri wa yule mama, lakini ni uzuri wa Mungu aliye naye kwenye maisha yake. Kuna mahali maishani mwako usiangalie uzuri wa dhambi, bali angalia uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Amini kwamba Mungu aliyekuumba anaweza kukufikisha kwenye vilele vya ushindi. Haijalishi Vita ni kali kiasi gani, lakini bado yuko Mungu ambaye atatembea na wewe vizuri, atakushika mkono vizuri na kukufikisha kwenye vilele vya ushindi. Yusufu alichoangalia, hakuangalia tu yule mama anamhitaji. Yusufu alichoangalia, hakuangalia tu kwamba yule mama atamheshimu, bali aliangalia yuko Mungu asiyeweza kumwacha kwenye maisha yake. Sikilizeni wakazi wa maeneo haya, kuna mazingira ambayo shetani anakutengenezea uzuri wa kile unachofanya, na unapojiangalia unajiona uko vizuri, uko sahihi na una sababu nzuri za kufanya hivyo, lakini kumbe nyuma ya yale matendo kuna uangamivu mkubwa. Yusufu alichoangalia ni uangamivu ulio nyuma ya ile dhambi. Na mara nyingi sana shetani anapoleta jambo kwenye maisha yako, halileti katika habari ya kukuogopesha. Biblia inasema njia iendayo kwenye mauti ni nzuri, ni inafaa machoni pa watu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa, ukiangalia unaona ni sawa, lakini Biblia inasema mwisho wa njia hiyo ni nini? Ni mauti. Yusufu hakuangalia uzuri wa yule mke wa Potifa, ila aliangalia mauti iliyo nyuma ya tendo atakalofanya. Kwenye maisha yako usiangalie uzuri wa kitu, angalia madhara ya kilicho nyuma ya kile unachotaka kufanya. Kwa hiyo Yusufu akapelekwa gerezani, akakaa gerezani. Nampenda Mungu sana, akamkumbuka Yusufu. Bado kuna kitu ambacho Mungu anatengeneza hapa, bado kuna historia inatakiwa ikae vizuri. Yusufu akiwa gerezani bado alikuwa mwaminifu, bado alikuwa mwaminifu. Hatuoni mahali Yusufu anawaombea laana kaka zake. Kuna watu wengi kwenye maisha leo, tukikwazwa kidogo ni laana, ni laana, utaona ni nyingi. Wale washindi wa imani wakikwazwa kwenye maisha yao hawamtazami yule aliyesababisha makwazo, lakini wanamwangalia Mungu anayempa pumzi aliyeleta makwazo. Yusufu alichojua, hakuhitaji kudili na kaka zake, alihitaji kudai ahadi miguuni pa Bwana. Akamwambia Mungu, sikiliza, unajua niko hapa gerezani kwa uongo kabisa, ninaomba unitetee, ninaomba usimame na mimi. Mungu akatengeneza tukio. Kuna matukio Mungu anatengeneza maishani, lakini hatujui kwamba ni tukio. Mikutano hii imekuja hapa ni tukio ili uokolewe, ni tukio ili maisha yako yabadilike, ni tukio ili mtazamo wako uwe mpya, ni tukio ili ufurahie kuwa mwanadamu. Mungu alipokuumba anataka ufurahie wewe kuishi. Swali la msingi ni wangapi hapa wanaweza wakasema mimi nayafurahia maisha yangu kwa 100%? Kila mmoja tukiangalia mapito anayopitia hapa, afadhali ya mwenzake. Kuna muda tukisimuliana mapito yetu hapa tunaweza tukakimbiana, kwa sababu kuna mtu anapitia jambo sema hili, lakini yuko Mungu ambaye anatuvua ile mizigo, anatutua ile mizigo. Yusufu amebeba mzigo mkubwa wa kubaka mke wa waziri mkuu. Sio tu mke wa kiongozi fulani wa chini, ni mke wa anayefanya maamuzi kwenye taifa. Kwa kosa hili hakutakiwa kuwa hata gerezani, ni uhaini. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, akasimama pamoja na Yusufu akiwa gerezani. Mungu akamwambia Yusufu, nitatengeneza tukio. Yusufu, Farao akaota ndoto. Saa nyingine huwa anasema pia hata ile njaa ilikuja tu kwenye nchi ya Misri, ile miaka iliyotabiriwa ya njaa ni ili tu Yusufu aokolewe. Unajua Mungu akikupenda Anaweza akafanya vitu ambavyo haangalii madhara yalichofanya, ila anaangalia upendo wako kati ya wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi tu anakupenda. Yaani kuna muda Mungu anaweza akakupenda mpaka ukahisi wewe ndio last born wake, kwa sababu tu anakupenda. Haangalii madhara ya yeye kukupenda, bali anaangalia agano la yeye kukupenda na kukuheshimu. Anamwambia Ibrahimu kwamba nitafanya agano na wewe tena imara, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo Yusufu akiwa gerezani, ndoto ile miaka 7 aliyo mfalme akaota masuke 7 yamekonda mengine yamenona, ndipo alionekana anafaa. Mungu akaandaa mjumbe, akaandaa mbea mmoja kutoka gerezani, akaenda akamwambia kule gerezani kuna kijana wa Kiebrania, hii ndoto inamhusu, anaweza kuitafsiri. Taarifa ilipofika na hitaji la mfalme ni ndoto ajue maana yake. Alichokifanya Yusufu akaletwa, akaambia mfalme, sikiliza, kuna miaka 7 ya njaa inakuja, kuna miaka 7 ya shibe inakuja. Kwa hiyo hakikisha wakati wa shibe kusanya chakula cha kutosha, maana wakati wa njaa kitasaidia watu kuendelea kuishi. Farao alipomwangalia akasema, wewe ndio unafaa, wewe ulichoniambia ndicho unafaa kufanya. Kuanzia sasa wewe sio mfungwa tena. Katika jioni ya leo, Mungu anahitaji watu ambao watatoka kwenye kila aina ya ufungwa maishani mwao. Ufungwa wa magonjwa, ufungwa wa kuonewa, kudhalilishwa, kuteswa, kutaabishwa. Jioni ya leo yuko Mungu anayeweza kukutoa huko kote. Mungu anaweza akatengeneza tukio la wewe kutoka kwenye kila ufungwa maishani mwako. Biblia iko wazi. Yusufu akaachia. Ukisoma Mwanzo 41:41 kwa muda wako, Farao anamwambia Yusufu, maamuzi yote yako mikononi mwako, nimekupa amri juu ya taifa la Misri. Ninachokipenda, Yusufu hajawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba 10, lakini alichukuliwa kuwa waziri mkuu katika taifa. Mungu akitaka kukuinua, haangalii umewahi kufanya nini, haangalii ile kazi ulishaifanya au bado, haangalii kwamba unaweza huwezi. Anachoangalia ni yeye kukuinua na kukuweka kwenye position unayotakiwa kuwepo. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Biblia inasema anamuinua mtu kutoka mavumbini, anamuinua mtu kutoka kwenye hali ya kudharauliwa, anamuinua mtu kutoka kwenye hali ya ukiwa na kumweka kwenye vilele vya juu vya mafanikio. Yusufu akawa waziri mkuu kwenye taifa la Misri. Kutoka kuuzwa na ndugu zake, kutupwa kwenye birika, kutoka gerezani, kesi ya kupakaziwa na kuwa waziri mkuu. Mungu anaweza yote kama utamwamini jioni ya leo. Bado unaweza kuwa kwenye vilele vya ushindi. Baadaye ndipo Yusufu alipokuwa waziri mkuu, ni kisa kirefu. Ndugu zake wakapanda kutoka Kanaani. Maana nchi ya Kanaani ilikuwa ni nchi ambayo njaa inakuja mara kwa mara na makimbilio yao mara nyingi ya Misri. Kwa hiyo wakaenda Misri, maana walisikia kuna chakula. Walipoenda wanamkuta mdogo wao ni waziri mkuu kwenye nchi ya Misri. Wakarudi nyumbani, sijui walianzaje kumwambia mzee Yakobo hizi habari. Wakaambia, unajua yule mdogo wetu ndio waziri mkuu, si alikufa? Unajua Mungu akifanya muujiza, wale wale waliopeleka habari mbaya ndio hao hao wataleta habari nzuri. Nasikiliza nikwambie, mtu anayeweza kuleta habari nzuri za maisha yako ni yule yule ambaye alileta habari mbaya mwanzoni. Mahali popote ulipo, usimwombee adui yako kifo au njaa. Muombee maisha marefu sana, ili unapobarikiwa huyo huyo apeleke habari njema na afute zile habari mbaya za mwanzo. Wakaenda Yakobo akapanda, wakaenda katika nchi ya Misri, wakakaa Pale miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, wana wa Israeli wakaanza kuzaana kwa wingi sana kwenye nchi ya Misri, wakawa wengi. Lakini historia ya wao kuingia ni baada ya Yusufu kupata nafasi, ndugu zake wengi wakaingia. Na hii sio kwa Yusufu tu, hata leo wewe kuna mtu amejenga nyumba ya vyumba viwili mjini, alafu anahamisha ndugu wote kutoka kijijini, wanahamia wapi? Mjini. Sio Yusufu tu, hata sisi tunayo. Una nyumba yako tu ndogo pale mjini, utaanza kupigia wote mmoja mmoja, aisee, njoni mjini, si mnajua nimebarikiwa. Ataanza shangazi, atakuja mjomba, wote familia yote unakuta yuko mjini. Kwa Yusufu naye ndugu zake wote wakajikuta wako kwenye nchi ya Misri, na wakazaana kweli kweli, wakawa wengi. Ndipo ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, akaja Farao asiyemjua Yusufu na asiyemjua Farao yule aliyempa Yusufu nafasi. Ndipo taifa la Israeli kwenye nchi ya utumwa. Ninachokipenda kwenye kisa hiki, bado wana wa Israeli walipochukuliwa utumwani, walipoteseka kwa miaka yote, wakamlilia Mungu. Mungu, sikiliza, wewe ni Mungu wetu. Hata kama walikuwa hawajui kuomba vizuri kwa sababu ya kutekwa na mila desturi za Misri, bado walimlilia Mungu, na Mungu akamuinua Musa ili huyu Musa aende kuwaokoa wana wa Israeli. Utasoma Kutoka sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 20 na wa 18. Ni kisa kirefu, tusoma Kutoka yote, unaona sura ya 3, unaona majadiliano kati ya Mungu na Musa. Baadaye Musa anakubali kwenda Misri. Yakatokea mapigo 10, lile pigo la 10 likawa baya. Kila mzaliwa wa kwanza alikufa, katika wanyama, katika mwanadamu, kila kilicho cha kwanza kilikufa. Ndipo baadaye hati ya uhuru ikaandikwa ili wana wa Israeli watoke Misri. Hebu rafiki yangu nisomee Kutoka 13 mstari ule wa kwanza hadi wa 20. Biblia inasemaje? Kutoka sura ile ya 13 mstari wa kwanza. Utasoma tu mistari miwili ya mwanzo, alafu utaenda kunisomea ule mstari wa mwisho wa 22. Biblia inasemaje?
Bwana akasema na Musa akamwambia,
Bwana akasema na Musa akamwambia,
itakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote,
nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote,
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
wa binadamu na wanyama, ni wa wangu huyo.
kwa binadamu na kwa wanyama ni wa kwangu huyo. Hebu soma ule mstari wa 22 mwishoni kabisa.
Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana,
Kwa hiyo akawatunza, wakavuka bahari ya Shamu. Tunajua hicho kisa. Akaweka wingu na nguzo ya moto. Wingu liliwafunika na ile nguzo Mungu atakugumu, ataweka wingu. Wingu ni malaika, ni Roho Mtakatifu atakuongoza. Mungu ataongoza Israeli. Juu kuna wingu na mbele kuna nguzo ya moto. Endelea rafiki yangu.
wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku
Ehe. Ile nguzo ya moto haikuondoka usiku, ndiyo mbele ya hao watu.
mbele ya hao watu.
Kwa hiyo Mungu aliwalinda. Ile nguzo ya moto haikuondoka, ilikuwa pamoja nao. Mungu akiwahakikishia usalama wao. Wakazi wa Chogora, bado Mungu anatamani kuhakikisha usalama wa maisha yako. Ndio, haijalishi unapitia mangapi, usiangalie ni wapi umeanguka. Jioni ya leo angalia ni wapi ulipoanguka uweze kusimama tena. Mikutano hii inawahusu watu wote, iwe una dini hauna dini, iwe unasali iwe hausali, lakini hii mikutano imeleta habari njema kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu akawa pamoja na Israeli wakiwa wanaelekea katika nchi ya Kanaani. Mungu akawa pamoja nao wakiwa njiani, wakati wanaenda, ndipo Mungu akaona vyema, Mungu akaona vyema amfunulie mwanadamu ni jinsi gani alifanya uumbaji. Maana wana wa Israeli wamekaa kwenye utumwa miaka mingi, wameteseka kwa miaka mingi, wametaabika kwa miaka mingi. Mungu akasema hapana, lazima nijifunue kwa wana wa Israeli kwamba hiki wanachokiona kiliumbwa na mimi kama Mungu. Wakiwa safarini sasa, wanatoka kule Misri ambapo tumeangalia historia ndefu mpaka wana wa Israeli kufika Misri, ndipo Mungu anamtokea Musa katika mlima Sinai. Alipomtokea alimfunulia nini? Kipi ambacho Mungu alimfunulia? Kipi ambacho Mungu alimwelekeza? Kumbuka somo letu linasema mpango wa Mungu kwa Israeli. Ikawa ni mpango wa Mungu kwa Israeli, wana wa Israeli wajue kwamba yupo aliyeumba. Yupo aliyeumba. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa Israeli, wana wa Israeli wajue kwamba wao wameumbwa na Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasemaje rafiki yangu?
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi,
Wa fil badai khalaqa Allahu samawati wal ardhi. Hapo mwanzo Mungu aliumba, sio vilitokea. Mungu aliumba. Ni tofauti na mawazo ya watu wengi leo. Wanaamini kwamba hii dunia iliibuka tu. Wapo baadhi ya wasomi, wanasayansi waliosoma, waliposoma wakafundisha kwamba dunia hii ni uibukaji tu, iliibuka. Ni mkusanyiko wa hewa ulikuwa umekusanyika pamoja kwa miaka mingi ukatokea mlipuko. Ni hadithi zisizo na ukweli, lakini Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ukiendelea kusoma hapo, Mungu anaendelea kusema nini? Hebu endelea rafiki yangu.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu anasema roho yake ikatulia juu ya uso wa maji. Ni mpango wa Mungu Israeli wajue kwamba Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu.
Tatu.
Wakati wakiwa njiani kuelekea Kanaani, Mungu akasema sitawaficha hii siri, nitawaambia. Huenda na wao walikuwa na mawazo tofauti juu ya uumbaji. Mungu akasema mimi nitawafunulia hii siri. Huyu Musa anayewaongoza sasa ndiyo huyu huyu ambaye atawafunulia siri ya namna nilivyoumba. Mungu akamwambia Musa, njoo mlimani. Akapanda mlimani, akasema naye, akamfunulia siri, akamwambia kwamba niliumba mbingu na nchi, niliumba, havikuibuka, niliumba. Chochote unachokiona ni uumbaji, ni kazi ya mikono ya Mungu. Swali la msingi, kama Mungu aliumba mbingu na nchi na jinsi alivyoumba, kwa nini aliumba? Tutakuja kuona aliumba kwa siku sita, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita aliumba. Tunahitaji kufahamu ni njia gani ambayo Mungu alitumia kufanya uumbaji. Maana Mwanzo 1:1 inasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Natamani tufahamu kwamba baada ya kuumba mbingu na nchi ni nini kiliendelea? Aliumba nini kwa siku sita? Ile ya sita aliumba nini? Lakini sehemu B tutaona kwa nini Mungu aliumba dunia. Je, alikosa kazi akaanza tu kuumba dunia? Au alikuwa na kusudi gani la kuiumba dunia?
Kwa nini dunia iliumbwa? Ni swala msingi. Kwa nini Mungu aumbe dunia? Kwa nini atengeneze tunavyoviona? Sehemu ya pili ya somo hili tutaendelea nalo jioni ya kesho. Mpango wa Mungu ni mpango wake atimize agano yeye na Ibrahimu alilomwambia kwamba atakuwa baba wa mataifa. Lakini pia ni mpango wa Mungu Israeli wajue kwamba Mungu aliumba kwa siku sita. Ni mpango wa Mungu Israeli wajue kwa nini dunia iliumbwa. Jioni ya kesho tutakuja kuangalia sehemu ya pili ya somo hili. Lakini jioni hii ya leo nahitaji kukutia moyo kwa maneno yafuatayo. Haijalishi ni mambo gani yamesimama mbele yako yanayokuhofisha katika mikutano hii, shinda hofu kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nini. Usiangalie yule anayenyanyasa maisha yako. Usiangalie kutengwa na watu. Usiangalie makwazo ya watu. Yesu angalia akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo. Katika mikutano hii leteni mizigo kwa Yesu. Yuko Yesu anayeweza kukutua mizigo. Ndiyo, haijalishi umetembea nayo kwa miaka mingapi, mikutano hii leta mizigo yote kwa Yesu. Israeli katika vilele vya ushindi, hata wewe unaweza kuwepo katika vilele vya ushindi.
Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, waliimba kwa ushindi, na utukuzwe Ee Mungu wetu, na utukuzwe. Umetuvusha kwenye mapito magumu na kutuokoa kwenye mkono wa Farao, na utukuzwe Ee Mungu wetu, na utukuzwe. Umetuvusha kwenye mapito magumu na kutuokoa kwenye mkono wa Farao, na utukuzwe Ee Mungu wetu, na utukuzwe. Mkono wako unatuvusha na ulingo wa Israeli, tunakutegemea, tunakuamini Bwana, na tutafika salama. Mkono wako unatuvusha na ulingo wa Israeli, tunakutegemea, tunakuamini Bwana, na tutafika salama. Tuwapo safarini tunapita kwenye vikwazo vingi, lakini tutashinda. Tumshike Yesu atuongoze na tutashinda. Tujipe moyo pambazuko li karibu, twakaribia, mwendo tumeulemea, fahari yetu iko mbinguni yatungojea. Tujipe moyo pambazuko li karibu, twakaribia, mwendo tumeulemea, fahari yetu iko mbinguni yatungojea. Mkono wako unatuvusha na ulingo wa Israeli, tunakutegemea, tunakuamini Bwana, na tutafika salama. Mkono wako unatuvusha na ulingo wa Israeli, tunakutegemea, tunakuamini Bwana, na tutafika salama. Mkono wako unatuvusha na ulingo wa Israeli, tunakutegemea, tunakuamini Bwana, na tutafika
Asanteni sana waimbaji, Bwana wabariki sana. Alika mkutano mzima sasa tusogee hapa kwa ajili tu ya maombi. Njoo hapa tunapohitaji kuja kuomba. Jisikie amani kusogea. Yuko Mungu anayeweza kubadili huzuni yako kuwa furaha katika jioni ya leo. Jisikie tu amani kusogea hapa. Fungua moyo wako, fungua mawazo yako. Ruhusu Roho Mtakatifu aseme nawe masaa haya. Yuko Mungu ambaye hakuna linaloshindikana mbele za upeo wake. Sogea tu mbele rafiki zangu wazuri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Mungu awaimarishe. Hata wale ambao mko nyumbani mnatusikiliza, wale ambao mko sehemu mbalimbali, Bwana akawabariki sana katika jioni hii ya leo. Basi unaweza ukafumba macho yako tunapohitaji kwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru sana kwa jioni hii njema ambayo umetuwezesha kusimama hapa jioni hii ya leo. Umenipa mamlaka ya kunena na kutano hili, umenipa nafasi ya kuzungumza na hawa watoto wako wote. Umetufia pale msalabani, umekufa kwa ajili yetu, damu yako inatuosha, jina lako ni silaha. Wapo ambao wamekuja hapa, Mfalme wa Amani, toka tulipoanza mikutano hii siku ya Jumapili, wamekuwa waaminifu kuja kwenye viwanja hivi. Baba, ninaomba uwabariki katika jina la Yesu. Achilia baraka nyingi kwenye maisha yao, achilia neema nyingi kwenye maisha yao. Kila mahali wanapotaka uonekane, onekana, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jioni hii ya leo, huenda kuna mtu mmoja amekuja hapa ni mgonjwa. Viwanja hivi vitatumika kama kliniki ya kutibu matatizo ya watoto wako. Kila atakayekanyaga kwenye viwanja hivi akiwa mgonjwa, uponyaji uanze kuambatana naye. Akiwa amekata tamaa ya maisha, akikanyaga hapa tu Yesu, tumaini lianze kuonekana kwenye maisha yake. Kuna mmoja anakulilia kwa sababu fulani maishani mwake. Wewe usomaye mioyo, soma hitaji la mmoja mmoja. Wewe uliye muumbaji, uliyetufinyanga kwa mikono yako, soma hitaji la mmoja mmoja jioni ya leo. Walioko hapa, walioko nyumbani, wanaotutazama sehemu mbalimbali, unajua mahitaji yao. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako unayeweza kutuponya, kutupigania, kutuimarisha, kututakasa zaidi yako. Kuna baba mmoja anakuja hapa, aliye uchumi ni ngumu, biashara haziendi, kilimo hakiendi. Baba wa mbinguni, kuna majukumu mengi mbele zake, hajui afanye nini, hajui aende wapi, hajui atoe wapi msaada. Wewe uliye Mungu, fanya njia pasipo na njia kwa baba yule au mama yule. Fanya njia, mfalme wa amani. Kila mmoja akauone mkono wako kwa namna ya ajabu sana, akaone mkono wako kwa namna ya pekee kwenye engo fulani maishani mwake, anaposema nahitaji kumwona Bwana mahali hapa, Yesu onekana katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu mmoja maisha yake yamefungwa na nguvu za giza, hafikii mafanikio kwa sababu ya nguvu za giza, hafikii malengo kwa sababu ya laana za wanadamu, kila aliyesimama mahali hapa, naomba Roho Mtakatifu apite kwa kila mmoja. Moto wa Roho Mtakatifu upite kwa kila mmoja. Watoto wako wawekwe huru jioni ya leo, mahali popote walipo, uhuru wa kweli ukasimame pamoja nao, uhuru wa kweli ukawe pamoja nao. Rafiki zangu, na watamkieni baraka kwa jina la Yesu. Mungu awabariki jioni ya leo. Mungu awaponye jioni ya leo. Kama ni kansa, kama ni presha, kama ni sukari, Baba wa mbinguni, kama ni korona, kama ni HIV, hao ni bakteria tu. Yesu, bado wewe unaweza kufanya kitu kwa ajili yao. Nyosha mkono wako ukawe juu ya watoto wako jioni ya leo. Waimbaji hawa na waombea, wabariki, watumie, wape nguvu, wape uwezo zaidi, wape maono zaidi wanapofanya kazi yako. Yesu, fanya kazi zao katika jina la Yesu. Hata rafiki zetu walio nyuma ya kamera wabariki kwa jina la Yesu. Mkutano mzima jioni ya leo ubarikiwe. Watumishi wako waliokuinua hapa jioni ya leo wabarikiwe. Baraka za kweli zikadumu katika viwanja hivi. Na leo natamka kwa jina la Yesu, kila atakayefika hapa na afunguliwe kuanzia sasa. Mikutano hii inapoendelea, endelea kuwa pamoja nasi, tulinde, tubariki, tutunze katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana wapenzi watazamaji mahali popote mlipo, wakati waimbaji wanapatia wimbo wa pili. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha jioni ya kesho. Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, kuanzia kesho nitakuwa na mpangilio mzuri wa masomo yatakayokusaidia namna ya kufika kwenye vilele vya mafanikio yako. Na wewe endelea kualika jirani yako, alika mume wako, alika mke wako. Unajua raha ya kuja hapa na mke wako, mchungaji yule wa familia akizungumza kitu kinachomgusa mumeo, unamkanyaga, unaambia hiyo vipi, imeingia au bado? Sema hiyo nimeielewa. Lakini kama wewe uko hapa, yeye yuko kule nyumbani, wote mje hapa ili mpone. Bado ndoa yako inaweza kupona, bado afya yako inaweza kupona. Kwa imani viwanja hivi vikawe baraka kwa ajili yenu. Nawatakieni jioni njema, na wapenda na waombea sana. Karibuni waimbaji, na Mungu awabariki.
Yona alipoagizwa na Mungu kwamba aende Ninawi, akawaambia watu wa Ninawi waache njia zao. Yona akakataa kwenda Ninawi, kaenda Tarshishi. Yona akakataa kwenda Ninawi, kaenda Tarshishi. Yona alipoagizwa na Mungu kwamba aende Ninawi, akawaambia watu wa Ninawi waache njia zao. Yona akakataa kwenda Ninawi, kaenda Tarshishi. Yona akakataa kwenda Ninawi, kaenda Tarshishi. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu tutembee kwenda nchi za mbali, tukatangaze neno. Bwana atupatie thawabu siku ya mwisho. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu tutembee kwenda nchi za mbali, tukatangaze neno. Bwana atupatie thawabu siku ya mwisho. Yona alipotupwa baharini na kumezwa na samaki, ndipo alipolikumbuka agizo la kwenda kuhubiri. Alipotapikwa na samaki kaenda kuhubiri. Alipotapikwa na samaki kaenda kuhubiri.
Kaenda kuhubiri. Alipotapikwa na samaki, kaenda kuhubiri. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu, tutembee kwenda nchi za mbali, tukatangaze neno. Bwana atupatie thawabu siku ya mwisho. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu, tutembee kwenda nchi za mbali, tukatangaze neno. Bwana atupatie thawabu siku ya mwisho. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu, tutembee kwenda nchi za mbali, tukatangaze neno. Bwana atupatie thawabu siku ya mwisho. Mfano wa Yona uko kwetu leo, hatutaki kazi ya Mungu. Tumepewa miguu na Mungu, tutembee kwenda nchi za mbali,